Hapa KBC Channel 1 huwa hatuchagui miji na hatubagui vijiji, tunapenya hadi kwenye vitongoji kwa upande wa televisheni na vile vile redio. Kwa hivyo taarifa hii kwa wafuasi wa Minto FM. Ni moja ya vituo vinavyomilikiwa na shirika la utangazaji nchini KBC ambayo leo iliadhimisha miaka 10 ya utangazaji. Msimamizi wa Minto FM Geoffrey Onditi anasema mikakati ya kupanua masafa kituo hiki ili kusikika katika eneo pana inaendelea. Kituo hicho kinachopeperusha matangazo kwa lugha ya Ekegusii husikika kupitia masafa ya 91.7 FM na vile vile 101.7 FM katika eneo pana la Gusii.
Ilikuwa ni sherehe aina yake iliyosheheni shamra shamra zisizo na kifani wakati kituo cha redio cha Minto FM kinachomilikiwa na shirika la utangazaji nchini KBC kuadhimisha miaka 10 ya utangazaji tangu kuasisiwa kwake mwongo mmoja uliopita. Meneja wa vipindi Jonah Kusera alihusisha ukuaji wa Minto FM na vipindi murwa vinavyowiana na matakwa ya msikilizaji, huku akiwamiminia sifa tele watangazaji wa Minto FM kwa kazi yao nzuri.
We are coming up with more programs concept, information which is helping our audience, information which will give us a niche in the market.
Geoffrey Onditi ambaye ni msimamizi wa Minto FM anasema tangu kuanzishwa kwake kituo hicho kimeafikia mengi, hususan upanuzi wa masafa yake, huku akiwapongeza watangazaji kwa juhudi zao kukiweka kituo hicho katika ramani ya vituo bora vinavyopeperusha matangazo kwa lugha asili.
Ukitoka Nairobi utaanza kusikiza Minto kuanzia Narok. Zamani ulikuwa unasikiza Minto katika eneo la Kisii pamoja na kaunti yetu ya Nyamira, lakini siku hizi ukienda eneo la magharibi lote, ukianzia Narok hapa Rift Valley hadi Kakamega hadi Trans Nzoia huko utasikiliza Minto FM.
Kauli yake iliungwa mkono na Nancy Kemunto ambaye ni naibu msimamizi wa kituo hicho, aliyesema uimarishwaji wa teknolojia umerahisisha upeperushaji wa matangazo na vipindi na hivyo basi kuchangia pakubwa ukuaji wa Minto FM.
Mimi natumia teknolojia online sana sana na vile vile hata msikilizaji wangu, kwa sababu messages zitakuja via FB, Twitter, even kutoka kwa simu yangu.
Minto FM hupeperusha matangazo kwa lugha ya Ekegusii na husikika katika eneo pana la Gusii kwa masafa ya 101.7 na Darubini. Jina langu ni Dennis Nyang'au.